Stahili jioni ya leo. Asante kwa ajili ya neema uliyoiachilia tena wasaa huu mzuri tunaposogea mbele zako kusikia neno lako la uzima. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye e Mungu umemwandaa ili akapokee uponyaji jioni ya leo, kufunguliwa na kuwekwa huru. Sema nasi neno lako e Bwana, kwa kuwa tunakusikia. Nitumie kama upendavyo kuzisema habari zako katika jina la Yesu Kristo, amen. Hebu tupige makofi mengi mbele za Mungu aliye hai. Niombe ukae katika uwepo wa Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Pende kumshukuru Mungu kwa ajili yako jioni hii, kwa namna ambavyo Mungu amekupa neema ya kupokea mafundisho na maombi haya katika kipindi hiki ambacho ni awamu ya pili ya mwaka wa 2025, ikiwa ni mwezi wa 7, ambapo tunaendelea kumlingana Mungu mahali hapa ili tumuone. Haleluya. Shukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji ambaye tuko pamoja naye. Hebu tupige makofi kwa ajili yake. Shukuru sana kwa ajili ya praise na watu wote, na Mungu awabariki. Amen. Tushangilie pia wale ambao wanatufuatilia saa hii, tuwatakie tu baraka za Bwana kwamba jioni ya leo ni jioni ya kupona, na tungeweza kupiga makofi kwa ajili yao pia. Haleluya. Amen. Ujumbe ambao tunaendelea nao unasema maombi ya kushughulika na roho ya kucheleweshwa. Na tumesema ya kwamba roho ya kucheleweshwa ni roho kamili, ni mfumo wa adui. Tulisimamia kitabu cha Mithali ile sura ya 13 na mstari wa 12. Maandiko yanasema kilichotarajiwa kikikawia moyo huugua, lakini haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Bwana asifiwe. Tukasema roho hii ya kuchelewesha ni mfumo ambao adui anauachilia kwa siri ndani ya maisha ya mtu, na lengo lake ni ili usifike kwenye hatima yako. Na tukasema roho hii inaweza ikaachiliwa ndani yako mtu binafsi, inaweza ikaachiliwa ndani ya ndoa, inaweza ikaachiliwa ndani ya familia, inaweza ikaachiliwa ndani ya ukoo au kanisa na hata nchi. Nikasema adui anajua kabisa hawezi kuzuia Mungu asikubariki. Adui hawezi kukuzuia. Ili akupate, anachoachilia ni roho ya kucheleweshwa. Kwa hiyo tukaona mifano mingi, na mmoja hapo tumeona mtu anaitwa Daniel aliomba na Mungu akasikia maombi, lakini mkuu wa Uajemi alizuia majibu ya maombi kwa siku 28. Na sisi tukasema kwa sababu tumeijua hii roho, tunakwenda kushughulika nayo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tukasema kuna aina tatu za roho ya kucheleweshwa. Tukasema aina ya kwanza ni pale ambapo Mungu anahusika na kuchelewa kwako. Yaani Mungu anahusika na kuchelewa kwako. Tukasema Mungu akihusika na kuchelewa kwako, utakachoona ni pito unalopitia litakuwepo, lakini ndani yako utaona amani. Jina la Bwana libarikiwe. Na nitajuaje ni Mungu anahusika? Jambo la kwanza atakuandaa, lakini jambo la pili atakufundisha vitu kadhaa vya kuhakikisha unatoka mahali ulipokamatwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tukasema aina ya pili ya roho ya kucheleweshwa ni kule kucheleweshwa kishetani. Tukasema kama ni shetani anahusika hapa, viashiria au nitajuaje ni shetani anahusika? Tukasema jambo la kwanza, utakosa amani ndani yako. Jambo la pili, utakuwa ni mtu ambaye huna raha. Lakini jambo la tatu tukasema moyo wako utakosa utulivu, hujui ufanye nini, hujui uende wapi, huna maamuzi, yani unakuwa upo upo tu. Lakini tukasema jambo la tatu, utakuwa ni mtu ambaye Utulivu. Kwa hiyo unaweza ukashika hiki ukaacha, ukapanga kwenda huku usiende. Kwa hiyo unabaki tu kwamba huna utulivu. Lakini tukasema jambo la nne, unakuwa ni mtu muda wote wa hofu, woga, mashaka, wasiwasi. Yaani hata ukiwa peke yako hujiamini amini, ukilala hujiamini amini, ukifanya biashara hujiamini amini. Wewe unahisi ni hasara tu. Ukiingia kwenye ndoa unaona kama hauendi. Tukasema ukishaona maisha yako yanakuwa ni maisha ya namna hii, huna raha, huna utulivu, huna amani, hujui ufanye nini, basi ujue shetani anahusika na maisha yako. Tunasema jambo la tano, akili yako haitafanya kazi. Na hapa wapendwa, naomba nizungumze. Kila siku ambayo Mungu ameiachilia ndani yako imebeba kitu. Sema amen. Mungu hajakupa siku kwa bahati mbaya. Kila baraka ina siku yake. Kwa hiyo hata siku ya leo ina baraka yake, na baraka ya kesho ni ya tofauti. Kwa hiyo adui anaweza akakufanya usijue unafanya nini, nini unachotakiwa kupambania, ukawa upo upo tu. Kwa hiyo huna maamuzi, hujui ufanye nini. Lakini ninachokuombea, kama ndani yako unaona dalili hizi, ujue adui anahusika na maisha yako. Kataa hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Akili yako inatakiwa iwaze, na ulivyowaza jana ni tofauti na leo, na ulivyowaza leo ni tofauti na kesho. Lazima ujifunze kulingana na namna unavyoishi. Lazima ufanye tathmini yako binafsi ya kwamba napiga hatua, ya kwamba nasogea, au maisha yangu ni haya haya. Ukitaka kujua, kuna mtu ambaye anaanza Januari anafika mwezi wa tatu, robo ya mwaka, lakini hawezi kufanya tathmini kwamba huu mwaka napiga hatua au ni kama mwaka jana. Alafu anaenda tena anafika mwezi wa sita ambao ni nusu ya mwaka, haangalii nini nimefanya, haangalii familia yangu imepiga hatua kiasi gani, haangalii uchumi wangu kama unasogea, haangalii kama kuna kitu cha alama ninachofanya. Lakini mafundisho yanapita, watu wanaomba, watu wanaambiwa ni msimu mwingine wa uchumi, lakini kuna mtu haelewi hiki kitu. Naomba nikwambie kitu cha namna hii. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mwezi umebeba kitu chake kiroho. Mimi naomba nikusaidie jambo hili, na najua utapona kwa jina la Yesu. Nitakupa mifano tu mitatu mitatu. Tunapoanza Januari, mwezi Januari umebeba nini? Mwezi Januari ni malimbuko kwa Bwana. Ni mwezi ambao ni mzaliwa wa kwanza wa miezi 12 ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo ni mwezi wa kujiweka wakfu kwa Bwana. Sema amen. Ndio mwanzo wa ndoto zako, ndio mwanzo wa mipango yako, ndio mwanzo ambapo kile ambacho umejipanga kwacho unaanza kukipambania. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio mwanzo wa kujua kabisa ya kwamba ninaanza hatua nyingine mpya. Ndio maana utaona wengine wanaingia vidato vipya, wengine wanakwenda kazini, wengine ndio wanaajiriwa kwa mara ya kwanza. Yani pale ni mzaliwa wa kwanza, ni lango. Na kiroho Januari ni malimbuko kwa Bwana. Kwa hiyo Januari yoyote ikija kwako kuanzia tarehe 1 mpaka 31 ni mwezi wako wa ibada, na ni ibada ya kujitoa wakfu kwa Bwana kwenye madhabahu yake, sio kwa mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Maana unamtolea Bwana mwezi mmoja, ya kwako ni miezi 11. Kwa nini? Kwa sababu malimbuko unapoyatoa kwa Bwana ni ili kile ambacho Mungu amekubariki ukile na kukifurahia. Kwa hiyo ili ufanikiwe miezi 11 ni lazima utoe Januari kama mzaliwa wa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Nitakupa mwezi wa tano. Nimekwambia ni mifano mitatu tu. Mwezi wa tano. Mwezi wa tano umebeba nini? Dunia nzima ile tu tarehe 1 wanasherehekea sikukuu ya mfanyakazi. Sema amen. Manake ni mwezi ambao ni wa kubarikiwa kazi ya mikono yako. Na ndio maana utashangaa kila mtu, yani dunia nzima, ziwe ni nchi ambazo ni za Kikristo, sio za Kikristo, marais wote duniani Wanasikilizwa ili watamke kitu cha kiuchumi, watamke kunyanyua mishahara, iwe sekta binafsi, watu wanatamani kusikia, manake ndio lango la kupiga hatua ya maisha ya mtu binafsi. Hebu tupunge namna hii, jina la Bwana libarikiwe. Ngoja, nimesikia rohoni nikupe tena labda mwezi mwingine, mwezi wa sita. Mwezi wa sita kwa serikali ndio tunamaliza mwaka, lakini kiroho mwezi wa sita ni mwezi wa habari njema. Ni mwezi wa habari njema. Ndio mwezi ambao malaika Gabriel alitumwa kwa Mariam kumpelekea habari njema. Kwa hiyo huu mwezi ni mwezi wa habari njema kwako na ni nusu ya mwaka. Lakini mwezi wa saba, ile tu kwamba ni saba, ni namba ya ukamilifu. Kwa hiyo mwezi huu ni mwezi ambao Mungu atakukamilishia mambo yako mengi ambayo umeyafanya kwa mwaka huu, na nakuombea huo upako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Lakini hii namba 7, Mungu alipoumba mbingu na nchi alistarehe. Kama Mungu alistarehe, manake kuna kazi alifanya ya faida, na anasema kila alichofanya ni chema. Na mimi naomba Mungu aweke kustarehe ndani yako. Wale mlionisikiliza toka mwanzo mliamini ya kwamba nilipokuwa nafundisha hapa nilisema ishara ya kwanza ya kwamba roho ya kucheleweshwa iko ndani yako ni kukosa amani, kukosa kibali, kukosa furaha. Unaishi maisha ya upo upo. Kwa hiyo mwezi wa saba unakuhakikishia ya kwamba huishi kwa kubahatisha, na mimi nakuombea usibahatishe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Lakini tukasema huu mwezi wa saba ni mwezi pia ambao ni wa kiuchumi, manake nchi inapopitisha budget, ile fedha sio ya nchi, ni ya kwako. Itakuja, itajenga barabara, itaenda ofisini, maofisi mbalimbali, italipa mishahara. Wanaotakiwa kuipokea ni wewe na mimi. Niko hapa jioni ya leo, kizuizi chochote ambacho kimekuwa kikizuia usipokee vya kwako, tunakwenda kukiondoa katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amina. Kwa hiyo nikakupa mifano mingi katika eneo hilo, lakini jioni ya leo ninatamani tuingie eneo la tatu ambalo ni ile sehemu ya tatu. Nilikwambia katika aina za kucheleweshwa, ya kwanza ni Mungu anahusika, ya pili niliyoizungumza ni shetani anahusika. Sasa aina ya tatu ni wewe mwenyewe. Hebu sema mimi mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe ndiye unayehusika na kuchelewa kwako. Wewe mwenyewe ndiye unayehusika. Kwa hiyo elewa ya kwamba wewe mwenyewe unaweza kuwa sababu ya kujiingiza katika vitu ambavyo vimechelewesha maisha yako. Sasa kwenye hiki kipengele nacho kimegawanyika katika maeneo mangapi? Matatu. Naomba nikusaidie katika jina la Yesu. Jambo la kwanza, maamuzi yako ambayo hayana msingi. Maamuzi yako ambayo hayana msingi. Andika hiyo, ndio namba moja. Maamuzi yako ambayo hayana msingi. Maamuzi yako, yani wewe mwenyewe umekuwa na maamuzi ambayo hayana msingi, na nitakupa mifano kadha wa kadha hapa. Mfano wa kwanza, umejiingiza kwenye ndoa bila nini? Bila kumuuliza Mungu, bila kumshirikisha Mungu, na ukaingia kwenye hiyo ndoa. Umeona rafiki yako, pengine ninatoa mfano hapa, rafiki yako ameoa mwanamke mweupe, na wewe ukaona yule mwanamke mweupe, kwa kuwa utakuwa uko naye, unakwenda naye kwenye sherehe na mahali mahali, mimi ngoja na mimi nikatafute mweupe kuliko rafiki yangu. Kwa hiyo huombi, humshirikishi Mungu, huendi madhabahuni. Biblia inasema mke mwema hutoka kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo wewe unaenda kuhangaika na mitandao, unahangaika kwenye masherehe kutafuta mtu mweupe, alafu unakuja unapata mweupe kabisa. Kumbe huyu mweupe alizaliwa mweusi kuliko mhubiri wa leo, akameza kidonge na kila kidonge kikamkoboa, akawa mweupe. Baada ya miezi mitatu ndio utaanza kujuta. Nani amenielewa mpaka hapo? Hapo amcheki kwa sababu mnamezaga vidonge kweli.
Kuna mhubiri mmoja, sitaki nizungumze kwa sababu hapa tunachukua haya mahubiri. Wapendwa, yuko kwenye mtandao saa hii, hakuna mtu anaamini ya kwamba huyu mtu alikuwa ni mweusi, hakuna mfano wake, lakini ni mtu handsome na anasikika duniani kwa mahubiri yake kupita kawaida. Hata leo nimepita kwenye mtandao, watu walileta picha yake alivyokuwa kijana. Wapendwa, ni mweusi na ni mtu ambaye picha yake ya wiki hii ameweka kali mpaka nywele yake ina ile mawimbi mawimbi mpaka ndevu yake amekaa namna hiyo, lakini mhubiri, na watu wanakwenda wanasikiliza mahubiri yake, na anakwambia kujipodoa ni maisha yangu. Kama hutaki usije kwenye ibada, kama hutaki usinisikilize. Alafu anahubiri kabisa, anasema kama we ni maskini huna hata hela, sitaki kukuona kwenye kanisa langu, nataka watu wenye hela, watu wanaofanya kazi. Tumefika huko, maamuzi mabaya, yani unajiingiza kwenye maamuzi ambayo sio ya msingi. Sijazungumza tu kwenye swala tu la ndoa, lakini natamani kuliweka vizuri kwa sababu tuna idadi kubwa ya vijana, tuna idadi kubwa ya mabinti. Wanapofika kuolewa, akili yake ya kwanza ni kwamba hakuna mume. Na mwanaume hapatikani kirahisi wiki hii, sio wiki hii, miaka hii, zama hizi. Kwa hiyo hapatikani kirahisi. Kwa hiyo mimi ngoja nianze kupambana kwenye mitandao, ngoja nianze kwenda kwenye matamasha. Msione matamasha yakijaa. Mimi nataka niwape kitu kimoja ambacho mtakichunguza. Mimi nimekifuatilia. Angalieni TV zote ambazo ni za kiroho, matamasha yanayoachiliwa ni mengi kupitiliza. Sizungumzi tu kwa maana ya kanisa, nazungumza kwa ujumla, na kuambia ndani na nje ya mipaka ya nchi. Vijana wamejaa kwenye hao matamasha, wanacheza kila staili, mabinti kwa vijana, lakini watafute kwenye maombi yao vijana, watafute ndani ya ibada, fuatilia utoaji wao wa sadaka. Huoni mtu kwenye ibada ya Jumapili, huoni mtu akitoa sadaka, hata kwenye jumuiya huwezi kumuona, lakini wako kwenye hayo matamasha, nyimbo zinatungwa. Sizungumzii ndani ya kanisa, na kumbi mbalimbali huko watu wanalipia. Unakuta vijana karibu 3,000 wamekaa hapo, wako tu kucheza namna hii, wanainuka namna hii, wanacheza namna hii, wanainuka namna hii, lakini huoni hatua ya kiroho. Kwa nini? Nakwambia tukienda tukikutana huko ndio unaweza ukapata, tunaenda kubahatisha. Biblia inasema mke mwema anatoka kwa Bwana na mke amebeba kibali. Manake madhabahuni kuna vitu vya msingi kwa jina la Yesu. Sijaona watu wakipiga makofi hapo kwa damu ya Yesu, sema amen. Ngoja nikupe mfano mwingine. Umejiingiza kwenye starehe na anasa ambazo hazina msingi. Na hapa tunamzungumzia nani? Mwana mpotevu. Alikuwa kwa baba yake. Babake alikuwa ni role model wa huyu kijana, kwa sababu anakuwa baba yuko shambani na aliwatuma kwenda shambani. Kijana aliona kabisa jinsi babake anafanya kazi, jinsi babake anatumika, jinsi babake anahifadhi, na akajua baba anahifadhi uchumi kwa ajili yetu, maisha yao yote. Na kijana yule mkubwa ndiye alikuwa msimamizi wa huko shamba. Huyu baba alikuwa na wafanyakazi, alikuwa anawalipa vizuri, wanakula vizuri, wanaishi vizuri. Ndio maana huyu mtoto mwana mpotevu alivyopotea akatamani aje awe kama watumishi wa nyumba ya baba yake. Lakini angalia jinsi alikuwa na maamuzi ambayo hayana msingi. Akaamua kubeba uchumi wa familia, akaondoka nao. Hakwenda mkoa wa jirani, hakwenda kwa rafiki, hakuna mtu yeyote wa nchi yake alishiriki chochote, lakini akaamua kubeba vyote akapeleka nchi ya mbali. Kwenda nchi ya mbali sio shida, nchi ya mbali sio shida, manake amekwenda eneo la fursa. Na mimi nataka kuambia wanaokwenda nje ya nchi kwa asilimia kubwa wanafanikiwa. Huyu Biblia inasema alipofika kule akafanya maamuzi mabaya, badala ya kuangalia fursa, badala ya kuwekeza, Kufungua viwanda, badala ya kuangalia bidhaa za kutoa hiyo nchi alete kwenye nchi yake, akaamua kuingia kwenye uzinzi na uasherati. Matokeo yake aliyaona kila kitu kiliisha, mpaka akajikuta anakula chakula alichokula nguruwe. Na mimi nakwambia kuna watu saa hii maisha yao ni kama wanakula na nguruwe. Manake unakula ambacho hukukitaka, unalala mahali ambapo hukupataka, unaishi maisha ya kutengwa, maisha duni. Ninatangaza katika mwezi wa 7 tutafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Hatutaishi maisha ambayo Mungu hakuyaamuru. Sema amen. Kuna maisha ambayo wapendwa unaishi saa hii. Nimehama kwa maana mpotevu, nimekuja kwako. Kuna aina ya maisha unaishi huna amani nayo. Hata kama kila siku unaamka, unavaa, unakaa vizuri, au kama ni mwanamke au ni binti unavaa gauni lako na wigi lako, lakini kuna namna maisha unayaona haya sio maisha yangu. Ninakuombea jioni ya leo ukatae hiyo roho katika jina la Yesu Kristo, na uikatae kwa kumaanisha kwamba haya sio maisha yangu. Ninampenda mwana mpotevu. Alivyofanya maamuzi ambayo hayana msingi, aliona matokeo yake. Kwa nini? Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ngoja niwaambie siri moja hapa. Kama tutaamua mwezi wa 7 kupanda maombi ya kutafuta uso wa Bwana, manake tunachokipanda leo tutakivuna. Na mimi naomba maombi haya yawe na mavuno halisi kwenye maisha yako. Yaani Mungu akutendee jambo ambalo kila atakayeliona hata kuona wewe atamuona Mungu wa maisha yako. Inua mikono yako miwili juu, sema: E Bwana Yesu, ninaomba kwenye maisha yangu nitendee jambo pale nyumbani kwangu, kazini kwangu, kwenye biashara yangu, mahali popote umenipa kukaa, tenda jambo ambalo kila atakayeliona hata niona mimi atakuona wewe Jehova, kwa jina la Yesu sema amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Mungu atende jambo, Mungu atende jambo. Tuko hapa kutafuta mlango, na mimi naomba nikupe hii password. Ni password ambayo hujawahi kuisikia. Kama wewe ni mwombaji na ni mtu mwenye nia ya kuona majibu ya maombi yako yakitokea yakiwa halisi, sema ehe. Katika maombi yako yote kuanzia leo mpaka tarehe 31 Disemba, ukishamaliza maombi yako yote usisahau neno hili: na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane. Yani Elia alikuwa katikati ya miungu 450 akiwa amechoka toka asubuhi mpaka jioni saa kama hii. Wao wametoa sadaka, amejichinja, hakuna kula, ni kama alikuwa amefunga. Lakini kipindi alichotaka peke yake amdhihirishe Mungu wake, baada ya kuweka sadaka yake aliinua mikono juu akamwambia Bwana, na ijulikane. I say, ukimwambia Mungu na ijulikane, huwa anajulikana. Sema amen. Huwa anajulikana. Mwambie Mungu hii awamu ya pili ya huu mwaka na ujulikane Mungu, na ujulikane kwa watoto wangu. Haijalishi wamerudi mwezi wa 6 wakiwa vipi, lakini na ijulikane. Ni kweli biashara yangu haionekani vizuri, lakini Mungu kajulikane. Ni kweli kwenye utumishi wangu hawajawahi kuniamini kwamba umenituma, lakini Mungu na ijulikane. Sijawahi kufanya kitu cha ushuhuda ukanitangaza jina langu, lakini na ijulikane. Kuanzia mwezi wa 7 sitajitangaza, ila mbingu itanitangaza. Na ijulikane ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Siko kwa kusudi langu, niko kwa kusudi lako Jehova. Sijajituma, umenituma Jehova. Sijajiweka hapa, umeniweka Jehova. Tuma hili la uzazi, sijaja kwenye hii familia ili nipite, nimekuja kwa ajili ya jambo, nimekuja kwa uzao mteule, nimekuja kuzaa watoto wenye hatima. Na ijulikane ya kwamba wewe ni Bwana wa majeshi. Na ijulikane hata kama Wanadamu hawaniamini saa hii, lakini kila utafanya Jehova, na ijulikane, na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu wa ndoa yangu, ni Mungu wa ujana wangu. Walinicheka juzi, walinicheka jana, na ujulikane ya kwamba Bwana wewe ni Mungu wa maisha yangu. Ukimaliza maombi yako mwambie Bwana na ijulikane. Waliona kama sisikilizwi, waliona kama nimepotea. Yehova, sijakataa, nimewahi kutenda dhambi, nimewahi kuanguka, mimi sio mwanadamu niliyekamilika, lakini kwa kuwa nimekuangukia Jehova, kwa kuwa nakutafuta Jehova, na ijulikane. Mwambie Bwana na ijulikane, na hiyo roho ya kukataliwa itakuachia katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Na ijulikane. Mwambie Mungu na ijulikane. Unaingia mahali kila mtu anakukataa, kila mtu anakukosoa, kila mtu anaona kama uko mahali sio salama, kama vile Mungu hajakuita. Mwambie Bwana siongei, ila mbingu acha iongee, acha mbingu iongee. Watapigana nawe lakini hawatakushinda, watapigana nawe. Biblia inasema nami nitakufanya kama ukuta wa bomba la shaba juu ya watu hawa, watesi wako, wachawi, wabaya wako, juu ya watu hawa. Kupigana acha wapigane, kuloga acha waloge, lakini kwa habari ya kushinda, hakuna atakayenishinda. Baba, umesema hakuna atakayenishinda, maana wewe upo pamoja nami, uko kwa ajili ya kuniokoa na mkono wa watu wabaya. Ninakuombea mwezi huu wa saba, roho ya kucheleweshwa ikuachie katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kuanzia leo maombi yako popote utakapoenda, uwe kwenye basi, umeingia namna hii, mwambie Mungu na ijulikane, na ijulikane. Ninakumbuka, naomba nitoe ushuhuda na uwekwe vizuri kwenye mtandao. Nilikuwa nimetoka Mbinga, nikapanda basi moja, na lile basi sio la Wakristo, nikawa nimekaa siti namba 2. Wanapenda kukata tiketi mapema, hata mchungaji anajua anapokuja hapa wanaomba wanitafutie siti ya mbele. Kwa nini nataka ile siti ya mbele? Kuna maana mbili. Kama mtumishi niwe mbele kuombea safari, lakini pia kwa ajili ya kazi yangu na uchovu nisirushwe rushwe. Hiyo lazima tuseme kweli. Sema amina. Wapendwa, baba mchungaji, nilipokuwa nimekaa ile kwenye gari, kondakta alikosea akasema, wapendwa, tumeanza safari yetu, lakini kabla hatujaendelea tunaomba mtu mmoja kwenye hii gari atufanyie maombi. Baba, kulikuwa na hii, niliangalia nyuma nikaona hii, nilisogea pale mbele kwenye maiki. Cha kwanza Mungu ananiona, nilipiga magoti, nimevua viatu, niko hivi gari natembea, nikasema Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya dereva, asante kwa ajili ya kila abiria. Baba, tunaitia damu yako. Nilitamka ile namaliza, nanyanyuka namna hii, kila nikienda kujisaidia wananipisha napita, kila gari ikisimama anatulia, mpaka dereva alisimama namna hii, ameona nanyanyuka, akasema pita mchungaji. Nikajua imekolea. Kutangazia na ijulikane. Simama kwa miguu yako jioni ya leo, inua mikono yako miwili juu, usigonge na mtu, mwambie Bwana na ijulikane, wewe ni Mungu wa maisha yangu, na ijulikane, ni Mungu wa ndoa yangu, na ijulikane, ndiye uliyenituma, na ijulikane, ndiye uliyeniweka kwenye hii ofisi, na ijulikane, ndiye uliyenileta kwenye hii ndoa, na ijulikane, watoto wangu wako shule, na ijulikane, ndiye Mungu wa afya yangu, na ijulikane, na ijulikane, ndiye Mungu uliyenileta Kahama. Sijaja kwa bahati mbaya, iko mikoa mingi, lakini kwa nini Kahama? Ni kwa sababu Bwana ulinileta, sijajileta. Na ijulikane. Naomba ukae kwenye uwepo wa Mungu. Naomba ukae kwenye uwepo wa Mungu. Na ijulikane, na ijulikane. Usisahau hili neno. Kama unataka roho ya kuchelewa Unaweza, hebu piga kelele, sema ehe. Unaweza ukashindwa kuomba inavyostahili, lakini hili neno na ijulikane likamleta Mungu hata kama huna nguvu ya kuomba. Sema amina. Sema amina. Ndio kabisa umekaa hivi, hebu sema ehe. Hebu angalia, yani mtoto wako ana akili, alafu huna hata ada, alafu ni kipindi cha mtihani, alafu najua kabisa huyu mtoto hata nikishindwa kumlipia ada atajisikia vibaya. Mimi nakosa ushuhuda. Kila siku asubuhi niko kanisani, asubuhi niko morning glory, mchana nakuja kwenye maombi, jioni niko hapa, fungu la 10 nipo, kwenye jumuiya nipo, ni pito tu limekuja. Mtoto wangu hatafukuzwa wala hatapoteza direction. Inua mikono, sema na ijulikane wewe ni Mungu. Ukishasema na ijulikane, Mungu anakuja hapo pa. Haujanielewa. Mwambie jirani yako ngoja atupe tena. Mwambie jirani yako atupe tena kitu kingine. Sema amen. Alikuwa mtu anaitwa Daudi. Ukimfuatilia Daudi kwenye ile vita, hakuna mahali alipojisema yeye. Alizungumza CV yake, curriculum vitae. Akasema, sikia bro, Mungu aliyenilinda kule porini ndio naijulikana. Sema amen. Alipokuja dubu na simba, akanitia nguvu yule dubu ambaye ana uwezo wa kumwangusha hata tembo. Nikakamata, kwanza sio kukamata, nikamrukia, alafu nikaenda shingoni, nikakamata kile kichwa, nikaachama. Huyo Mungu aliyenitetea huko ndiye atakuja hapa. Mungu akasema yes, nimetajwa kwenye vita. Piga makofi na vigelegele. Mtaje Mungu kwenye vita. Nitakupa kodi ya pili. Roho Mtakatifu ameiachia password ya pili. Sema amen. Akasema nimekuangalia kwa macho, lakini nimekuona una mkuki, una fumo na maupinde. Sasa mimi sikujii kwa huo mkuki wako na upinde, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Wewe unalo jeshi, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Alafu sikiliza sasa, hakumwendea ile Goliath namna hii, hapana. Yaani alienda akakusanya yale mawe matano, alafu alichofanya akamkimbilia kwanza, manake haogopi. Kwa nini? Amemtanguliza Mungu kwenye vita. Sema amen. Kwenye vita amemtanguliza Mungu. Alafu alipoona hapa anaweza kurusha jiwe, akachukua la kwanza, akijua akikosa la kwanza anakwenda la pili, akikosa la pili mpaka matano atampata. Mungu akamwambia, mwanangu, kwa kuwa password na ijulikane umeitanguliza, wala mimi sio kubahatisha. Ni Mungu alishuka akaingia ndani ya jiwe. Kilikuwa ni kajiwe kakurusha na kombeo, lakini ndani yake Mungu ambaye ni mkuu, mwenye nguvu kuliko majitu, lile jiwe lilienda mpaka mahali ambapo Mungu alilenga target na Goliath akaanguka. Lakini hebu sema ehe. Wana wa Israeli walikuwa pale siku 30, hakuna anayeinuka anasubutu kumsogelea mtu anaitwa nani? Goliath. Jeshi la Filisti lilikuwa na sauti, lakini angalia mtu mmoja ambaye amesema na ijulikane. Yaani jiwe moja tu likainua matumaini ya watu. Na wewe una silaha moja ambayo ni jina la Yesu, utatembea nayo mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, na huo haitoshi, maisha yako yote na ijulikane. Sema amina. Hii ya pili, naomba usimame, na hatujafika mwisho, tunaweza kesha hapa. Inua mkono wako hivi juu, inua juu, niangalie. Nataka nikuongoze hii password ya pili. Sema hivi: Mungu uliyenilinda na ile ajali, ukanilinda pale hospitalini, ukanilinda kwenye safari zangu zote, Haujaniacha. Niliozaliwa nao wamekufa, hawana matumaini. Leo hii mimi niko hai. Mungu uliyenitendea yale yote ndiye ambaye utanitendea hata sasa, kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele na ijulikane. Manake ni hii, naomba ukae. Manake ni hii, ninachotaka hapa, kabla ya maombi yako piga kelele, sema ehe. Manake anza kumwelezea Mungu wako kwanza juu ya jaribu. Hamjanielewa? Nasema hivi, sema ehe. Ukiingia kwenye maombi usianze Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaleta kazi yangu, ninaleta biashara yangu. Hapana. Mungu uliyenilinda kwenye hii familia hawakunitaka, lakini kwa mkono wako nimekuwepo mpaka leo. Mungu uliyenipa hii kazi wakati wengine hawakupata hiyo kazi. Mungu ambaye umeweka nguvu ya neno lako ndani yangu, Mungu ambaye umenisaidia katikati ya watesi pale kazini, lakini bado mpaka sasa hata mkurugenzi hajaniachisha kazi. Mungu uliyenisaidia nilipoenda leba, watoto wakafa na mama zao, lakini mimi nikatoka salama. Mungu huyo wewe ambaye umenisaidia katika hili nalopitia kwenye hii familia, kwenye ofisi, Mungu wewe ndiye utakayenisaidia. Mwelezee kwanza Mungu wako kwa hilo jaribu. Mmenielewa nyie watu wa Mungu? Mmenielewa watumishi wa Bwana? Mwelezee kwanza Mungu wako, mwelezee ukubwa wake, jinsi ambavyo amekutendea. Mwambie Mungu aliyenisaidia, sikuwa wa kusoma, lakini ukainua mjomba, ukainua mchungaji, ukainua sijui padri, ukainua sijui mkurugenzi, lakini akanisomesha. Leo hii ni mtu kati ya watu. Mungu ambaye kwenye ukoo wetu hakuna aliyekuwa anaolewa, lakini mimi nimeolewa. Huu ni mwaka wa 10 na niko kwenye ndoa na bado na matumaini. Mungu uliyetenda yale yote ndiyo utakayetenda. Ukishafika viwango hivyo, roho ya kucheleweshwa inakuachia katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Umebarikiwa na Bwana mpaka hapo. Ngoja nikusaidie. Nataka nikusaidie kidogo alafu tukaombe hapa. Nataka nikusaidie kidogo alafu tukaombe hapa. Kwenye hiki kipengele tu. Inawezekana umejiingiza katika biashara bila kumshirikisha Mungu. Na mimi naomba hilo, kwa sababu biashara ni uchumi na fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Shetani ana fedha yake ya kishirikina ya kichawi, lakini pia na Mungu ana hela yake iliyobarikiwa. Zaburi ya kwanza mstari wa 3 anasema naye atakuwa, kabla ya naye atakuwa. Kule mwanzo anasema heri mtu yule ambaye hana mzaha kwanza na neno la Mungu. Sema amina. Hakai kwenye barasa, yani hana mzaha kwenye maisha yake. Na mzaha ni mbaya kupita kawaida. Mzaha ni mbaya kupita kawaida. Wale wanaosoma theolojia wanajua ya kwamba mtu anayeitwa Isaya ameandika milango kama 65. Katika milango mitano ya kwanza, huyu mtu alikuwa na mfalme anaitwa Uzia. Na huyu mtu anayeitwa Uzia alikuwa ni mtu wa mizaha. Lakini huyu mtu ambaye anaitwa Isaya akawa anakaa kwenye ile mizaha. Alitumia zaidi ya miaka 20 kuandika ile milango mitano. Ndio watheoloji hawa waliokaa hapa tunafundishwa chuoni. Alipokufa mfalme Uzia, ndipo Roho wa Bwana anakuja kwa Isaya, anasema ole wangu mwenye midomo michafu. Ile milango 60 ameiandika kwa miaka 5. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Sasa anazungumza Zaburi ya kwanza na ule mstari wa 3. Anapoanza wa kwanza anasema heri mtu yule, yani zina baraka, kuna baraka kwenye maisha ya mtu ambaye hana mzaha. Hilo jambo la kwanza unalotakiwa kujua. Sasa huyu mtu ambaye hana mzaha, sema ehe. Sema naye atakuwa. Hebu sema atakuwa, ambaye ndiye wewe sasa.
Ama mti uliopandwa kando kando ya vijito. Vijito ni vingi, sema amina. Manake kazi yake ni kuleta maji kwenye huu mti. Kwa maana nyingine, Mungu atakufungulia milango mingi ya mafanikio kwenye maisha yako, na hii ni ishara mojawapo ya kwamba roho ya kucheleweshwa imekuachia, ni kuona baraka za Bwana zikija kwenye maisha yako. Anasema uzao matunda yake kwa majira yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu ana majira yake ya kuinuliwa, na kuna watu saa hii wako hapa hawakujua kwamba Mungu atawatetea, watakuwa mahali hapo alipo. Ungerudi nyuma miaka 20 au 10 iliyopita, kuna watu wengine saa hii hawajui hata wangekuwa wapi, lakini ainuliwe Jehova. Majira ya Bwana alipofika alikuinua. Cha kuomba ili hii roho ikuachie, majira yangu yatakapofika Bwana tenda. Tunarudi kwenye password namba 1 na ijulikane. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Anasema wala jani lake halinyauki. Kwa hiyo kama yako majani 1000 juu ya mti, manake yasiponyauka, ujumbe tunaopata hapa ni kwamba huyu mtu hatakuwa mtu wa hasara. Kwa hiyo roho ya kucheleweshwa imeshamwachia. Alafu anazungumza jambo la nne, anasema na kila alitendalo litafanikiwa. Inua mikono yako miwili juu, sema e Mungu uliye hai, chochote nitakachofanya kiwe kikubwa ama kidogo, ninakuomba nibarikiwe. Piga makofi, sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikupe hii mifano miwili mitatu hapa, alafu tumalize kwa dakika zisizozidi 5 za uhakika kabisa, na wale walioko kwenye mtandao mvumilie ili tuombe. Nasema unaweza ukawa umeanzisha tu labda ni huduma, kwa sababu tusizungumzie tu washarika, tuzungumzie hata sisi ambao tunahubiri. Yaani manake ni hivi, mwenji iko hivi, nimekuja mbali hapa nikapata watu wengi, kwa hiyo nikawa na hamu ya mimi kuwa na huduma yangu, lakini si Mungu amenituma, ila ni tamaa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nikaanza kuambia watu njoni, lakini nacholenga mimi ni hela, sio huduma, sio watu wapone, ni hela, kwa sababu nimeona wingi wa watu kila napoenda. Kwa nikasema kwa nini hii hela nisilete? Kumbe Mungu hayupo. Unaweza ukaanzisha hiyo kitu ukajikuta maisha yako yote ni mzinzi, mwasherati, unagombana ndoa za watu, tabia mbaya, kwa sababu Mungu hayupo. Kila hatua mshirikishe Mungu. Usiwe na maamuzi ambayo si ya msingi. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu nyie wa baba, unapokea mshahara uliotumia muda mwingi kusoma, kukaa hapo ofisini, kimbiza kimbiza yote mpaka una saini asubuhi mpaka jioni. Unapokea mshahara hivi, unaenda baa na kadi, unaanza kuagiza nyama, unaanza kukaa hivi, unaanza kuangalia mabinti. Maamuzi ambayo hayana msingi. Fedha yako ukipokea, cha kwanza Mungu ale hapo, anakulaga hapo 1 ya 10 tu, sema amina. Lakini mtu wa pili ni wewe, mke wako na watoto. Hawa wakishaonja hiyo baraka, umebarikiwa kwa jina la Yesu, sema amina. Lakini ukianzia nyama choma au dada kujichubua chubua hawa kwenye kurudi nyumbani saa 8 ya usiku na matusi kibao nyumbani, itakula kwako tu, itakuvaa tu. Maamuzi ambayo hayana msingi. Namalizia hapo tu, nimeomba dakika 5, zimebaki 3. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza anasema hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na nini? Na kitu. Hebu sema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na nini? Kwa naposema maamuzi ambayo si ya msingi, mtakubaliana wale wa asubuhi tulizungumza hivi, chagueni hivi leo. Si Yoshua ndivyo alivyosema, chagua utakayemtumikia. Kwa hiyo mimi nimechagua atakayenichunga mimi, atakayechunga mali yangu, atakayechunga watoto wangu, atakayechunga hii ndoa ni Mungu mwenyewe. Mungu akiwa mchungaji. Neno mchungaji sio kama Mtheolojia na baba mchungaji hapa. Hapana, neno kuchunga ni kulinda. Yaani Bwana ndiye mlinzi wangu. Kwa hiyo akinilinda sipungukiwi. Manake Mungu ananilinda na madeni, ananilinda na watesi, ananilinda na tabia. Bwana ndiye mchungaji wangu. Lakini usipomfanya Mungu akawa mchungaji wako, sasa mchungaji wa nini? Wa akili yako na ufahamu wako kwenye kufanya maamuzi. Mungu asipokuwa mchungaji wako utapungukiwa, na roho ya kucheleweshwa itaingia hapo. Mungu akusaidie sana. Uliamua kujiongoza mwenyewe katika safari ya kiroho, tambua ya kwamba hakuna jambo dogo. Usifanye kitu ukasema haina shida, sina wengine wanafanya. Mbona vijana wengine hawaendi kwenye maombi? Ukienda hata ukuti vijana, sisi tupo tupo tu, hukuti mabinti. Wewe ni binti, sema wengine hawaji ila mimi naenda. Siendi kwa sababu ya mtu, ninaenda kwa sababu ya Mungu ninayemwabudu na kumtumikia. Ni kweli mimi ni mwanaume. Wanaume saa hii wamepaki magari ya maana kwenye kila baa, wamekaa huko maroyo manini, kila eneo wamekaa, ni nyama choma, kila kitu. Mimi nimeamua na cheo changu na heshima yangu nitakimbilia kwenye hekalu la Bwana. Kama Daudi mfalme alisema, ni bora kukaa nyumbani mwa Bwana. Nimekimbilia nyumbani mwa Bwana, nimekaa nyumbani mwa Bwana, niutazame uzuri wa Bwana, nikae hekaluni mwa Bwana. Basi na mimi nimeamua. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nimeamua. Kwa nini Mungu awe mlinzi wangu? Ni maamuzi yangu. Alafu wakati naamua, sema ehe, si wote watakuelewa. Utakapoanza si wote watakuamini. Na wengine wataanza kukuambia wenzako walikaa hapo alafu walishindwa, tena walikuwa na uwezo kuliko wewe, ndiye wewe utaweza. Waambie sikai hapo kwa sababu ya kwangu, ninakaa hapo kwa sababu ya mlinzi ambaye ni Mungu. Sema amina. Yeye ndiye atanisaidia. Alafu ngoja nikwambie kitu kingine, sema ehe. Iko hivi, wasipokuelewa sasa watakuelewa kwenye matokeo. Sema amina. Sema amina. Suliwaambia mimi najifunza udereva, wakwambia alo, udereva, nyumba ya kupanga, watoto wanasoma Kayumba, kwa gari ipi? Alafu kwa jinsi ulivyo, nani akupe gari yake uendeshe? Alafu anakuja kushangaa huko barabarani, wanasema huyu naye badala hiyo pesa apeleke vikoba ili akavunje ana. Alafu pale kwenye ile kazi wanasema umekaa sana, kwa hiyo tumeona tukupandishe cheo. Alafu kwenye hiki cheo unatakiwa uwe na usafiri, kwa sababu mwenzako anaenda nje kusoma na wewe ndio unaingia hapo. Unawaambia nawaomba tafadhali, hakuna haja ya dereva, mimi mwenyewe nakalia mashine. Alafu ndio watajua hawajui. Wasipokuelewa sasa watakuelewa kwenye matokeo, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Geukie jirani yako mwambie hunielewi sasa, ila kwenye matokeo jipange rafiki, utanielewa tu. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Mwisho kabisa, dakika ya mwisho ya 5, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 mstari ule wa 11, maandiko yanasema hivi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 na mstari wa 11 anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Sema amina. Kwamba ukitaka uwe na maamuzi ya msingi, usifanye maamuzi mabaya, mtake Mungu na nguvu zake kwenye maisha yako. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, naomba usimame kwa jina la Bwana. Simama tu wapendwa, simama tu pale ulipo. Ni kama watu hamtaki kusimama, naomba usimame vizuri kabisa. Ishike bahasha yako pamoja na sadaka yako. Na wale ambao wanatufuatilia hapa chini hapa, kuna namba zinapita hapo. Kama umebarikiwa na kama ndani yako unasikia kabisa Kutoa sadaka, basi unaweza ukaituma sadaka yako na italifikia kanisa, na Mungu akubariki kwako wewe unaitufuatilia kwa njia ya mtandao. Nimeomba kusimama na watu wengi wamekaa. Niliomba kusimama, niliomba kusimama. Naomba tusimame kwa jina la Bwana. Kwa hiyo tunakwenda mbele za Bwana kuomba maombi mawili. Ombi la kwanza ni toba juu ya maamuzi yasiyo ya msingi ambayo tumefanya. Lakini jambo la pili, tunaikataa hii roho katika jina la Yesu. Sema amen. Inua mikono yako miwili juu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakushukuru kwa sababu unaniwazia mema kwenye maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa namna ambavyo umenipa fursa ya neno hili ambalo limefungua fahamu zangu. Inawezekana mimi na nyumba yangu na maisha yangu kuna maamuzi yasiyo ya msingi niliwahi kufanya au nimeyafanya na yamesababisha roho ya kuchelewesha kwenye maisha yangu. Niko mbele zako, e Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, ninaomba toba, ninaomba rehema. Mahali popote nilipofanya maamuzi yasiyo ya msingi, ninaomba rehema yako. Tumia dakika moja au mbili kuomba rehema kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba ingia kwenye maombi, mwambie Mungu, ninaomba toba, ninaomba kwa ajili yangu, ninaomba kwa ajili ya watoto wangu, ninaomba kwa ajili ya watu wa nyumbani kwangu, ninaomba toba juu ya pale kazini, mahali ambapo nimefanya maamuzi, mahali ambapo e Bwana nimefanya vitu ambavyo sio vya msingi kwenye maisha yangu, vikaachilia roho ya kuchelewesha. Niko mbele zako e Bwana. Yamkini ulisema na maisha yangu, yamkini uliachilia neno kwenye maisha yangu, ili e Bwana hii roho isiwe sehemu ya maisha yangu. Yamkini nilipotea, yamkini e Bwana sikujua majira ya kwangu. Ninaomba e Bwana rehema, ninaomba Yesu samehe kutoka mbinguni, samehe mtakatifu. Niko mbele zako e Bwana. Yawezekana binafsi nimefanya maamuzi yasiyo ya msingi kwenye familia yangu, nimefanya hayo maamuzi. Yawezekana ni kule kazini, yawezekana ni kwenye familia, yawezekana ni kwenye ndoa, yawezekana e Bwana nilianzisha vitu bila kukushirikisha. Nimeishi maisha ambayo ni ya kubahatisha, sijakuita ukawa mlinzi wangu, sijakutegemea, sijakuomba inavyostahili. Niko mbele zako Bwana, ninaomba damu yako ya thamani, damu ya uweza, damu ipitayo damu zote, ukapate kunirehemu. Neno lako linasema, tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, zije nyakati za kuburudishwa. Niko mbele zako e Bwana, ninatubu dhambi zangu zote. Yamkini ninapitia vipindi vigumu, vipindi ambavyo vimebeba uchungu, vipindi ambavyo nimekosa amani, vipindi ambavyo hofu imejaa kwenye maisha yangu, vipindi ambavyo sijui kesho yangu itakuwaje, sijui hatima ya kazi yangu, sijui hatima ya nafasi yangu, lakini e Bwana nimekukimbilia, nisiaibike milele. Mwambie Bwana, nimekukimbilia, nimekukimbilia, nisiaibike milele. Aibu yoyote inayonifuatilia, aibu yoyote inayofuatilia familia yangu, aibu yoyote inayofuatilia watoto wangu, uzao wangu, kazi zangu na biashara, utumishi ulioweka ndani yangu, niko mbele zako e Bwana, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninasimama kwa niaba ya watoto wangu, ninasimama kwa niaba ya kizazi changu, ninasimama kwa niaba ya ofisi na malango yangu, biashara yangu. Yamkini nimejikwaa hata katika matamko, yamkini nimenena maneno mabaya, yamkini nilijinenea maneno ya kushindwa. Mungu wa Ibrahim, ninakusihi, jambo lolote la udhaifu lililokamata maisha yangu, ninaomba e Bwana ukapate kunirehemu. Sina kitu kingine, ni damu yako, ni damu yako. Inua hiyo mikono, mwambie Yesu, sina ninachokuja nacho mbele zako e Bwana zaidi ya damu yako iliyomwagika pale msalabani. Ninaomba hiyo damu ipenye kwenye nyumba yangu, ipenye kwenye maisha yangu. Ninaituma hiyo damu pale kazini, pale ofisini, kwenye ndoa yangu, watoto wangu. Hiyo damu yako e Bwana inayonena mema Nene mema kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako miwili juu, sema kwa jina la Yesu, ninakataa kwenye maisha yangu roho yote ya kuchelewesha. Achia maisha yangu, achia ndoa yangu, achia mahusiano, achia kazi yangu. Ninapeleka moto wa damu ya Yesu Kristo kwenda kubadilisha nguvu za giza, kila falme, mamlaka za kuzimu, kila tabia zilizokaa kwenye familia zinazochelewesha kibali chetu. Roho yoyote, iwe ya ulevi, iwe ya uchawi, iwe ya ushirikina, iwe ya mauti inayofuatilia maisha yangu, ninaikataa, ninaivunja kwa damu ya Yesu. Viti vyote vya enzi vinavyosimamia maisha yangu, vinavyozuia baraka zangu, na vipindua pindua kwa jina la Yesu Kristo. Haya, shambulia, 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 omba kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakwenda kinyume na madhabahu za kipepo, tunakwenda kinyume na madhabahu zote za adui katika jina la Yesu Kristo. Kila vita iliyoelekezwa kwenye maisha yetu tunaipinga. Roho ya kucheleweshwa iliyoelekezwa kwenye anga la Kahama, kwenye mkoa wa Shinyanga, ile roho ya kucheleweshwa iliyoachiliwa kwenye ndoa, iliyoachiliwa kwa vijana wa kiume na wa kike, ile roho ya kucheleweshwa inayokamata uzao wetu wa kiume na wa kike, watoto wanaosoma, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunakwenda kinyume na hiyo roho. Kila maneno tuliyotamkiwa na yale maneno yakavuruga hatima yetu, tunayafuta kwa jina la Yesu Kristo. Maneno tuliyotamkia wengine na tuliyojitamkia yakavuruga hatima, tunayakataa kwa jina la Yesu Kristo. Ewe roho ya kucheleweshwa, achia, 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 achia hiyo biashara, achia hiyo biashara, achia, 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 achia hicho kizazi, achia, ndio, achia mikono yake, achia miguu, ndio, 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 hiyo roho inayokuja kwa njia ya magonjwa, achia, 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 achia. Ewe ugonjwa, wewe ni roho kamili, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo, kwenye mishipa, kwenye damu, kwenye nyama, kwenye ngozi, kila madhabahu, kila uvimbe, kila roho ya mateso, achia, achia, achia. Hiyo mikosi iliyoelekezwa kwenye hii familia tunaikataa, tunaipinga kwa damu ya Yesu Kristo. Matamko yaliyoachiliwa kwenye mashamba yetu, kwenye mifugo yetu, kula ofisini, wengine walisema hatutaweza, tunafuta kwa jina la Yesu Kristo. Tunateketeza kila pando la adui kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa, hiyo roho iachie mikono yetu, iachie uchumi wetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa hiyo ndoa iwekwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa huo uhuru wa kifedha uje kwako. Kila kilichokamata hiyo mikono yako iachie kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya umaskini, roho ya umaskini, achia, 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 achia. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, toka kwenye hiyo nyumba, toka kwenye hiyo familia, toka hapo kazini kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mikosi, roho ya kukataliwa, ndio, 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 roho ya kuchelesha, achia, achia, achia. Nguvu za giza, roho za kichawi, achia, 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 achia. Tunapindua pindua kila viti vya enzi, tunapindua pindua uchawi uliowekwa njia panda na njia ndogo, eneo la majabali na kwenye miti na kwenye maji, kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu zinazoleta giza kwenye maisha yetu tunazipinga. Achia, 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 ndio, achia kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, ndio, achia, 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 achia. Nguvu za giza, majini, mapepo, achia, achia kilichofunga hiyo mikono, hiyo roho ya umaskini, hiyo roho ya madeni, hiyo roho ya kukopa bila kutumia akili, kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie huyo mama, mwachie huyo baba, achie hiyo familia. Haitakuwa familia ya madeni. Hiyo roho ya magonjwa inayopita kwenye damu ya ukoo, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja inua mikono, mwambie Bwana, na ujulikane, na ujulikane sasa. Wewe ni Mungu wa maisha yangu, na ujulikane pale kazini, na ujulikane kwenye biashara, na ujulikane Jehova, na ujulikane kwenye tumbo la uzazi, na ijulikane kwenye ile ofisi, na ijulikane juu Ya cheo changu, na ijulikane juu ya hatua zangu, na ijulikane kwa watoto wangu wanaosoma saa hii, na ijulikane juu ya nafasi ulionipa Yesu, na ujulikane uliyenitendea hayo yote, uliyefanya hayo yote, ndiyo utakayenisaidia. Haijalishi ninapita wapi, lakini Mungu uliyenitendea yoyote, ukanilinda kazini, ukanilinda safarini, ukanilinda katikati ya wachawi, ukanilinda katikati ya watesi walionipinga na kunikataa. Mungu uliyeniweka mpaka leo, Mungu uliyenisimamisha, Mungu uliyeniweka kwenye hiyo familia, Mungu uliyeruhusu mimi nizaliwe niishi, ndiye Mungu utakayenitetea mwezi Julai, Agasti, Septemba, Oktoba, Novemba na Disemba, kwa jina la Yesu. Inua tena mikono yako juu ya kichwa chako, sema najipatanisha na kila baraka yangu iliyoamriwa kwenye majira haya. Hiyo baraka ije halisi kwenye mikono yangu katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Tulisema ya kwamba maombi yatakuwa katika hizi siku, jana, leo pamoja na kesho, na tukasema sadaka yako utaitoa kwa njia ya bahasha. Kwa hiyo jiandae uitoe kwa njia ya bahasha, na siku ya kesho tutakuwa ni siku ya maombi. Mungu atatupa kumaliza hiki kipengele, tutakuwa na wiki ya ushindi. Kwa hiyo wewe unayetufuatilia, karibu tena, tuko kwenye maombi ya msimu wa pili wa mwaka, na Mungu akubariki na neno hili likatimie kwako. Neno moja tu, roho ya kucheleweshwa ikuachie kwa jina la Yesu, amen.
Vigelegele, makofi ya kutosha, makofi ya kutosha. Haleluya. Amen. Tunapojiandaa kufunga wiki tunayoiendea, ambayo wiki tunaimaliza, ni kuandae kwa ajili ya wiki nyingine. Bwana asifiwe sana. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu mpaka kieleweke. Huu ni mwezi wa kuvuka. Tutakuwa na mwezi wa kuvuka. Kwa tunapohitimisha wiki kesho ya Morning Glory na Evening Glory, ni mwanzo tena wa huduma nyingine kuanzia Jumatatu, moto unawaka mpaka kieleweke. Kwa hiyo usipitwe, lakini jiandae kwa ajili ya kesho tunapokwenda kuhitimisha. Ni sadaka yetu maalum. Asubuhi huwa tunatoa kwa njia ya bahasha, lakini pia hata jioni najua Mungu amekutendea. Njoo asubuhi na sadaka yako maalum, tutakuwa na maombi, lakini hata jioni pia kama mtumishi wa Mungu alivyosema, ni mwezi wa kuvuka, na ijulikane, na ijulikane. Naomba usimame upokee baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani yake. Na Bwana akulinde utokapo, Bwana akulinde uingiapo. Na ijulikane ya kwamba huyu ndiye Mungu ambaye unamtumainia katika maisha yako. Akutendee jambo litakalowafanya waliokupinga, waliokuchelewesha kujua hakika ni Mungu aliye hai. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki. Karibu mshukuru Bwana. Nikutakie usiku mwema. Tunahitimisha wiki kesho. Naomba usipitwe asubuhi, usipitwe jioni. Mungu.